Leo ni leo, sababu unajua Mungu ametengeneza kama kitu kidogo. So alisema njia ya kwenda kwa Mungu ni kembamba, Lakini ya kwenda kwa shetani ni njia kubwa. Kwa hivyo hii kamekuwa kama kanjia kadogo, na kumbe mbarikiwe. Mimi ninaitwa Matthew Olo. Sitaki kuzungumza niite hiyo jina ingine, sababu leo tumetakasa madhabahu. Leo tumesimamisha madhabahu ya Jordan Healing Center. Mimi nishaingia kwa hiyo mtoni inaitwa Jordan Healing Center. Sikuwa najua kuongea hivi, lakini saa hii hey, nataka kuwa mwinjilisti pia mimi, sababu nimeona ndio njia yenyewe ambayo nitafanya peke yake. Nimejaribu kujificha, niseme wacha nifanye biashara tu, na nyinyi mfanye kazi ya Mungu, na mimi nitakuwa na mbusi. Mungu amekataa. Nikijaribu biashara inakataa. Sasa nimeenda mbele ya Mungu nasema nitafanya kazi yake yenye atanipa yote. Usipo unajua ninaweza piga story mpaka kesho. Hii kanisa kwa kuanzisha ni sababu ya ugonjwa, wapendwa. Haikukuja tu, imekuja sababu ya ugonjwa. Mtoto mwenye alikuwa mgonjwa saa hizi ako standard 7 na yeye ni kiongozi, hataki kutoka huko, leo wako shuleni. Sasa wakati huyo mtoto alikuwa mgonjwa, mimi nilidirect hata usikupelekwa, sababu nilijaribu kupelekwa, shetani akakataa. Sasa siku yenye ilikuwa ya shida, yani siku yenye shetani sasa anasema nimekuweza. Nimebeba hivi mtoto kwa mabega, napeleka hospitali. Nikajua huyu mtoto ameenda. Lakini kufika jioni nikakumbuka, hapana, ndugu yangu aliniambia tulikuwa tunaendea njia ya Sabatia. Mimi nikuamka tu nikajaribu namba yake ilikuwa imefunga. Nikaamka tu asubuhi saa 11. Nikapanda gari Mumias. Kufika Sabatia sijui penye naenda. Kufika Sabatia nikapiga simu. Simu akaniambia wewe enda tu ufike Luanda unipigie simu. Mimi ndio kufika Luanda saa 1:30 niko Luanda. Nilimpigia simu akaniambia tafuta gari ya kwenda Kakamega. Shilingi 40, enda shuka mbali inaitwa Water Supply Jordan. Mimi ndio huyo nikashuka pale. Kauli zako nikaruka hiyo mtoni, nikafika pale. Nikarudishwa, enda panda pale. Ndio huyo mpendwa, nikakuja nikakaa mbele hapa hapa kama nimekaa hivi. Lakini uzuri nilipata viti ni bure. Nilikuja mapema, nikawa mimi wa kwanza. Mungu aliongea na mimi. Mungu aliongea na mimi wapendwa. Nikatoka huko mtumishi, hata nikaona mtoto mdogo tu tukapiga makofi. Mimi sijui kupiga makofi. Mimi ninajua Allahu Akbar. Sema najua sitaki hata mtu aniambie vitu gani mnaniambia Biblia hii. Lakini niliingia pale nikiwa ni imani yangu yote, ati hapa ndio penye mtoto wake anaenda kupona. Nilikuwa na imani wapendwa. Nilikuwa na imani. Na wakati nilifika pale neno ikakuja nikaanza kunigonga, ikagonga left, ikanigonga right, ikanigonga left, ikanigonga. Nikasema kwani mimi ndio niko kwa hii shida tu? Mtumishi hajaongea na mimi, sijamsalamia, lakini hii Biblia inaongea na mimi tu. Hata ukiwa na magonjwa Mungu ataimaliza. Hata mtu akikufanya namna gani, akufanya namna gani, siende sana. Mtu akienda Mungu anamaliza. Nikaona hasira, kumbe mimi niko kwa shida.
Na unajua sikukuwa membamba hivi, sasa hivi nafanya mazoezi, kazi nafanya mingi. Nilikuwa mzito. Machozi kaanza kutoka. Ai. Lakini kumbe ndio Mungu alikuwa ananiosha. Ndio Mungu alikuwa sasa anafanya kazi yake. Mimi sikuwa najua. Sasa wapendwa, ndio hapo mnaona hii kanisa inasimama hapa. Nilienda Kakamega nikapata mtoto amepona, wapendwa. Daktari 2 point ilikuwa damu ilikuwa imefika 0.2, 0.3. Si ndio? Inataka iongezwe sijui paindi 4 ndio mtoto aamuke. Wapendwa, mtoto hakuongezwa damu. Sababu mimi ninasimama hapa ninatoa hii ushuhuda. Yaani hata pastor nitafanya hapa crusade. Sababu hata hii peke yake hainitoshi. Sasa tufanye crusade Mayoni ama Matungu. Sasa hii naanza kuwa na ujasiri wa kuanza kutoa neno. Najua nilikuwa naona watu wanafanya hivi. Sikuwa najua, lakini saa hii naweza toa nifanye hivi. Naona nimeanza kuingia. Amen. Hakika wapendwa, mtoto alipona. Vile alipona, mimi nikasema Apostle, tuanze kwa ibada. Kwanza niliingia Ikero, nikaona sasa Ikero kumbe sasa ndio nimefika, sasa ni nyumbani. Ewaliro. Sasa nikaona sasa nikaanza nitatokanga tu huko na kuja hapa. Nikaona shetani naye anafanya yake huko. Nikaambia mtumishi wa Mungu, wacha tuanze tu. Na mtumishi pia akawa mwepesi. Asante baba. Sababu aliona mimi mzee kidogo, akanisikia na tukaanza. Tulikuwa tunaenda kwa boma kwa boma kwa boma kwa boma. Wapendwa, hatungekuwa hapa, tungekuwa huko. Lakini Mungu naye anajua. Mzee naye sijui alitokea wapi. Mzee wangu yeye kuka kwa huko. Sijui alitokea wapi, akakuja. Nilitangulia kununua kwake shamba. Sasa wakati aliona anaanza kusumbukana akasema, "Hey, we, wale watu wamebeba vitu yao wameenda. Mimi na hapo mahali twende tuweke kanisa." Huyu Mungu, mimi bado nasema huyu Mungu sitamuacha. Hata familia yangu waga na wachokesha na kusema huyu Mungu anafanya vitu ya maajabu. Wanasema na wao wanasema Mungu Mungu tu na anatenda. Hakika hii plot na hiyo ilikuwa nyuma huko kwa ile boma yangu huko. Lakini walisema penda adui wako. Naongea polepole kidogo. Penda. Hakika wakati waliniambia kitu ambaye inaleta uponyaji yenye mimi nimeshikilia ni msamaha. Sitawacha hiyo kitu. Wewe nipige, unifanye namna gani, lakini mimi nitakusamehe. Sababu wamenionyesha, baba yangu amenionyesha na nimeona kweli hiyo ndio dawa. Usiwe mtu wa kushikilia. Mimi hata ukinikosea leo, nikikutana na wewe, mimi nataka tu nianze kuongea na wewe. Na hata nikiongea na wewe ukinitusi, mimi nanyamaza tu, lakini napenda, mimi nilikuwa nataka tu kuongea na wewe. Kwa hivyo mimi nimeshikilia neno kwa uokovu, msamaha. Msiweke adui penye mnatoka. Huyo rafiki yangu akakuja mwenyewe akaniambia, ai bwana. Kwanza alituma mtu. Ai bwana, si huyo jamaa asonge tu pande hii nimpe huku chini na mimi nisongeshe boma yangu mbele. Ai, mtu akakuja. Nikasema na iko shida gani? Kwa nini anaogopa? Tena ndio tunaongea hivyo tunamuona. Namuendea. Nasema ndugu yangu, mimi sina shida. Tufanye siku gani? Akaniambia, nilikuwa bado niko na Pastor Matayo. Nikaambia Pastor Matayo akasema, hii ni mambo tutafanya tu, bora tupime. Tukapima pande yote. Tukapima ya kanisa yenye walikuwa wamepewa, tukapima yangu yenye ilikuwa hapo, tukakuja tukapima hapa, Tukatoa ya kanisa nikasema sasa iko kwa barabara. Yangu ikakuwa pale nyuma. Ndio mnaona tuko hapa. Ni Mungu amepanga hii yote. Sababu mimi huwa nasema Mungu, Mungu, Mungu huwa anafanya maajabu. Kwa kujenga hii kanisa tulifanya harambee. Asante Baba kusimama na sisi. Tulisimama na Apostle. Tukajenga, tukaweka mabati juu. Nikasema sasa chini nitafunikaje? Nilikuwa nafunga matandarua mahema. Hapa hivi kukaa naye anaenda anatafuta makaratasi ya simiti. Anaunganisha na sindano ya uzi. Napata amefunga pata kaangalia, akasema ai Mungu, so nifungulie tu. Watu yangu ni wadhaifu. Nifungulie Mungu. Mungu naye ni Mungu. Nikimwambia Mungu ni Mungu. Msidharau huyu Mungu. Mimi Mungu amefanya mambo yenye nakwambia hii. Ni Mungu sio mimi. Kwa hii boma niko na vijana yangu upande na niko tena mimi ni mtoto yake. Akakuja akaangalia, akaniambia, na wewe ndio ulikuwa unanicheka ati mimi nimeokoka. Hii ndio kanisa umetaka kujenga. Ai, Mungu anafanya. Nikamwambia baba, sasa unajua mimi nikimuita baba inaingia. Yeye akaniita baba inaingia. Sababu mama yake na bibi yangu wanatoka boma moja. Alafu tena baba yake ni kuka yangu. Sasa hiyo mambo yote inaingia. Nikamwambia ni hii tu. Na kaniambia nenda kwa Muhindi. Kwanza hakuongea na mimi, akaambia pastor yako ni nani? Akaambia ni Pastor John. Ako wapi? Akamuonyesha. Kaonana, wakasalamiana, kaomba. Kachukua namba yake. Sasa akaambia Pastor John, enda kwa Muhindi. Mimi sijui. Kidogo Pastor John ananipigia simu. Chairman, uko wapi? Nikasema niko tu hapa. Kangamba kuja, Muhindi ni sana kuita haraka, kuja hapa kwa Muhindi. Nikasema, nikuja na gari. Nikasema, haya nakuja. Nilikuwa na vitu ya kupeleka Mumias, nikapeleka haraka haraka. Wakaniona wakakuja. Gari naye ilikuwa inachemuka. Akaniambia, na hii gari inakusumbua hii. Nikasema hapana, inanisumbua kile Mungu anajua. Tukaenda. Akanipa mabati hata sikuhesabu. Ilikuwa mingi. Mnaona hii mabati yote hii. Kwa nini nisiseme Mungu anafanya? Kwa nini nisiseme Mungu huwa anatenda? Kwa sababu ya msamaha. Kitu inaitwa nini? Mimi ukinikosea saa hii nasema tu unisamehe. Sababu ni kumbe ndio Mungu anasema. Mimi sijajua kusoma Biblia. Tena sasa nikisoma macho yangu haioni mzuri. Lakini msamaha. Hakika nilibeba mabati nikasema, Mungu wa juu kumbe unaniona. Kufunga mabati sasa imeisha. Hakika iliisha. Watu kuniona nikirukaruka iliisha. Hakika nilifika hapo kidogo akaniambia, chairman, hapana, mpaka tuweke milango. Nikaona milango ndio hiyo. Ni mtumishi wa Mungu na ameona hapa. Kwa hivyo mimi hapo ndio mnaona hiyo kanisa imekuja hapa, na unajua ni mzuri nimsalamie mwenyewe mumuone na amsalamie tu. Alafu tuendelee. Amen. Karibu baba.
Haleluya.
Haleluya. Amuma mamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elucheka isikie Bwana Yesu. Etama isikie Bwana Yesu. Ematungu isikie Bwana Yesu. Elucheka yote imusikie. Wirame wasikie Bwana Yesu. Undoya wasikie Bwana Yesu. Shibari wasikie Bwana Yesu. Haleluya. Ai. Ai. Huyu Mungu, kama hakukuwa huyu Mungu, tungekuwa wapi? Ametupa neema, akatupa rehema, akasema mtembelee kwangu. Huyu Mungu ni mkuu. Mkisikia ushuhuda wa mtoto wangu. Haleluya. Pastor Apostle, nimefurahishwa. Ninakuwa na, unajua sisi Uganda tuko na joto. Tunahubiri katika pahali yenye iko shida mingi. Na tunapigana vita tukienda mbele. Na tunataka nyinyi msimame katika injili. Apostle ni rafiki yangu. And I'm very glad. Apostle, thank you. Thank you for taking the anointing here. Nilikuwa ninasema, ni nani ataokoa hii area? Mimi nikiomba huko Uganda, nikiomba Rwanda, nikasema boma hizi zimeisha, Elucheka imeisha, waganga wameharibu dunia, watu wa majini wameharibu, lakini Mungu alisikia akasema nitamuokoa. Na huyo Mungu ameleta kanisa na anasema mko na ushindi. Asanteni kuwa hapa leo. Mimi ni Evangelist Gilbert. Sijakuja kuhubiri, lakini kuna kitu Mungu ananichemsha kwa sababu amenipeleka kwa mataifa kuhubiri. Lakini nilikuja hapa nyumbani nikihubiri Apostle. Wakasema hii kamutu haka pia kanaweza hubiri haka. Wakasema haka kanaitwa Muulera. Mimi Apostle sikuwa naongea hapa. Mama wangu wako hapa, wazazi wangu wengine wako hapa, huyu mzee ni baba. Mimi sikuwa naongea, lakini Roho Mtakatifu aliponiingia akasema utapiga injili, injili itahubiriwa, injili itahubiriwa. Na mimi nimefurahi huyo Mungu alienda through Apostle. Huyu mtoto wangu Mungu alifanya ndiye akakuja kwake. Hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu alitaka hii area iokoke, kwa sababu tumezingirwa na mambo mengi, lakini Yesu hawezi shindwa. Vita iko ni kali, lakini Yesu hawezi shindwa. Tutaendelea kuhubiri injili ya Yesu. Na mimi ninataka watu wenye Mungu ameguza muweke maombi mbele, tupige injili ya Yesu. Chairman amesema si eti ataanza, ni mhubiri, ameshabatizwa. Na tulikuwa tunangojea Apostle, lakini amekitenda leo. Apostle, last year tuko na program na pastor. Lakini unajua ukiwa na programu hii inakuwa pia na changamoto. Programu yetu ni kupiga makrusades. Ni kupiga makrusades. Hii area watu waokoke. Watu wamefungwa. Watu hawajui Yesu. Watu wako kwa mambo mengi. Lakini sisi Mungu alisemaje? Alisema tuende. Wewe na mimi. Mungu alisema leo uko hai kwa sababu ya leo. Ni vile Esther aliambiwa na ule mzee. Akaambiwa, Esther, wewe uko hapo ndani. Na uko hapo ndani kwa sababu ya siku hii.
Usipofanya watoto wa Israeli wapate ushindi, usipowatetea, wewe na boma yako mtaangamia. Si alisema hivyo? Sasa nyinyi nyote mko hapa, mimi nitawawacha tu na challenge moja. Kila mtu abebe neno la Yesu Kristo. Hili neno atembee nalo, kwa sababu tuko tu hapa, hatujui miaka ngapi tuko hapa. Unajua saa zingine tunakaa ni kama tuko na miaka 50. We have no time. We go out and preach the gospel. Hii area ichange. Kwa sababu tumejaa sasa katika nyumba hii, tumejaa poso. Tumejaa. Tumeshajaa. Si tumejaa. Hata nilikuwa nashindwa pastor atakaa wapi. Si tumejaa. Na tunataka hii kanisa ianze kuwa apostle na branches hapa. Ingine ikuwe pale juu. Ingine ikuwe pale chini. Hawa watu ni wahubiri, lakini wamejificha. Umeona chairman akitoka. Sasa Mungu ameanza kutoa watu. Mbio zimeanza. Injili ihubiriwe. Mimi niliguswa sana vile nilipata kanisa iko hapa. Nikasema Mungu huyo ametenda. Ni kitu nilikuwa ninatamani. Lakini apostle, sisi tukiomba hatujui Mungu anafungua mlango gani. Vile alifungua ya Luanda mimi sikujua. Lakini yeye mwenyewe alisema that is the man to do it. Akasema he is the man to do it. He is the one. Kwa sababu mimi nikisimama watasema huyu mtoto amekunya tukiona. Siwezi fanya hiyo. So apostle is the right way. Watasema hivyo. Apostle is the right way. And God has chosen him at the right time that hapa itakuwa changed. Na sasa hiyo ni warning tutapitisha kwa wachawi wote na watu wa majini. Eti Mungu ameamusha wanajeshi na watapigana vita. Na msiogope, msiogope. Mungu anasema msiogope. Mkiangalia nyuma mkiwaona msiogope, kwa sababu hao mnaona hautawaona kesho, hautawaona tena. Usiangalie bahari ukaangalia wa Misri huku, hapana kuwaangalia. Wewe angalia juu kwa Yesu, angalia useme sisi tunaenda na wewe. Na chukua basuka yako, chukua bunduki yako, shika bunduki. Yesu mwenyewe atapawa marisasi, piga ukienda mbele, hapana ogopa, kwa sababu vita Yesu ndiyo mshindi. Asanteni kwa maneno ya sisi bado tutajenga kanisa. Hii ilikuwa ni mwanzo. This was the beginning. Hii ilikuwa ni mwanzo. Sasa mwanze kuomba. Kitu ninawaambia kama watoto wa Mungu, vita ziko kali. Wale wa ufalme wa shetani wanaweka pesa nyingi kwao, wanatumia pesa nyingi katika madhabahu yao, wanatumia pesa nyingi kushika watu. Ndio maana wanakuambia eti wewe ita tu hii namba tutakupa pesa, lakini sio pesa watakupa, ni mauti wataleta kwa mlango yako. Lakini sisi watoto wa Mungu saa zingine tunafunga mkono, tukajifunga tukaweka mkono birika. Lakini hii injili itahubiriwa na watoto wa Mungu, na mpaka tutume watu na makanisa sisi tuweke pesa. Ukiwa umebarikiwa na Mungu, bariki wengine waokoke, kwa sababu hii kanisa ikijengwa, sisi hatujui nani atakaa hapa. Hatukujua nani atakaa hapa. Na tukiendelea kufanya hivyo, ndio Mungu tu siku ya mwisho yetu tukisimama mbele ya Yesu itakuwa what have you done? What have you done? How many souls did you bring to the kingdom? Sisi vita yetu ni souls. Tunataka watu wa kwenda mbinguni. So hata mtu asimame mbele, tutapita na yeye tukitafuta soul. Because Bible inasema we are kings and priests.
Kama wewe ni king tena unangojea nini? Tufanye kazi. Hii ni mwanzo, tutajenga zingine kubwa kubwa tena tuende kando kando huko tuweke makanisa. Tuweke nini?
Makanisa.
Okhubera nyanga yolifwira. Ata noli sende tsigorofa 50 olitsia nazo. Olitsia nazo. Lakini niumba yaho mabati abandu bawonebwamo. Soba okholera obulayi. Sobolakho mbesina ata nyanga ya amakhuwa kakhakhwitsakho nyanga eyo wakhabukha neshialo shakhaba eshibi. Shetani akhwandamile. Sobola Nasaye, Nasaye. Kumbukakha kanisakho ndarakho libati lyanje. Lakini lano Nasaye fiyandamile. Abasuku bangwirekho. Nasaye kumbuka. So mukumbusya. Khubende eshindu shekhukumbusya Nasaye. Ikasi khulareshera abapasta tawe. Khureshera apostle tawe. Yesu Nasaye yamurera okhukhwongoza kiroho. Khukhumwetsenje ikasi ili rahisi. Nefu eshindu sha kwanza mularakho mukhono inyuma ta. Muwulira mbe likhuwa lya Nasaye lyenya ata pastor atsia ahubirie, murume atsia ahubirie, apostle atsia ahubirie. Obulayi bwa Idrisa yamunyolakho khandi nasie semunyolekho. Lano wanyola so obulayi wenya apostle yekhale ure nasi semunyolakho bulayi ta. Hiyo uzuri pia tupatie apostle kama ni 200 apostle tiahe koyonzo. Endako koyonzo. Sio hivyo. Naye aweze kwenda koyonzo. So mimi nimefurahi apostle. Nimefurahi apostle. Whatever I can, I will give my support. Wherever I will be, I will give my support. Ugumu yoyote ikiwa utakuta mimi ndio niko frontline kwa vita. Sitakuwa chairman juu mimi kazi yangu iko Uganda. Lakini hapa kanisa itasimama. Itasimama. Si tunakubaliana? Hapa itasimama. Apostle na kuwe mkimwambia after 2 months afinye, hata afinye kwa Luanda akuje, kama hana transport tunasema apostle atakuja. Yes. Injili ihubiriwe. Apostle hapa haujui hii area. Sisi kwa umalaya namba 1. Kwa wanawake wanaitwaje? Unajua mambo ya Kenya, ubulaya. Sio wanahitaji Kiswahili. Umalaya namba 1. Kwa kukunywa pombe sisi ndio tunajua kabisa. Kwa uchawi sisi ndio tunajua kabisa. Lakini sasa evindu vichenjinga. God is working something. Hata vile waliniambia unakuja leo, nilitoka Uganda. Actually I was not coming to Kenya. Lakini nilisema let me be here today so that I can speak this thing. I'm sorry for taking more time, but I need people to understand. Eti things are changing. These homes are changing. The homes are changing. Wengine bado wanaogopa. Unajua wanaogopa minyororo imefungwa kwao. Hawajajua Biblia. Lakini ndio maana tunamtuma kwao majirani, muhubiri Injili. Muhubiri Injili. Apostle, asante. Asante kunipa hiyo support.